Katika level yao pia wanafitiniana hivyo hivyo. Nasikia hata kwenye biashara nako kuna fitina pia. Yaani unashangaa mtu ananyanyuka na kwenda kwa kweli kufitisha biashara ya mtu mwingine. Unakwenda kwa Manderwa. We biashara yake iko hivi. Anasema hata sio kuwepo. Na kwa sababu uongo watu wanapenda kuubeba na hata upeleka kwingine. Unashangaa kweli kwamba haya yako wapi? Lakini kwa sababu ya fitina zilizojaa. Fitina zimejaa kwenye jamii, ndugu zangu. Shetani ameshikilia kwenye sahani, anapita na fitina. Na watu tusipokuwa na roho wa Mungu, ndugu zangu, tutaumizana sana. Tumuombe sana Mungu atusaidie, ndugu zangu. Tuwe na macho ya rohoni ili atupe upendo, ndugu zangu, namna ya kusimama katika kweli yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mambo yote haya, ndugu zangu, bado tunakumbusha, ndugu zangu, na Zaburi ya 100, tunakumbushwa na Zaburi ya 46. Naomba tusome wote Zaburi ya 46 mistari miwili ya kwanza. Zaburi ya 46. Napenda maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, Mungu kwetu sisi tulio ndani ya Yesu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele hata wakati wa mateso. Sisi tunaopita na Yesu, tunamwamini Yesu Kristo, tunapopita katika magumu, katika changamoto mbalimbali, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele hata wakati wa mateso. Msaada wa Mungu uko tele, ndugu zangu. Kwako Mkristo, wewe unaliita jina la Yesu, msaada wa Mungu uko tele, hauko peke yako. Maana Mungu kwetu sisi, Mungu kwako wewe ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele hata wakati wa mateso. Mstari wa pili anasema, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Hatutaogopa ndugu zangu, yanapotokea yote haya hatutaogopa, maana Mungu yuko pamoja nasi. Na Zaburi ya 124 mstari wa 8, Zaburi ya 124 ule mstari wa 8. Na naomba pia kwa mara ya pili niseme mkasome Isaya 53, lakini pia naomba pia mkasome pia Zaburi ya 124. Anaanza na maneno mazuri sana, asema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Lakini pale mwishoni mstari wa 8 anasema Daudi asema, msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ndugu zangu hauko katika elimu, hauko katika mali tulizo nazo. Msaada wetu ndugu zangu hauko katika familia kubwa na majina makubwa tulionayo, bali msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Huo ndio msaada wetu. Bwana asifiwe. Msaada wetu ndugu zangu kweli uko katika jina la Bwana peke yake. Nilipokuwa nafundisha chuo kikuu, nimewahi kumuona profesa wangu tena mzuri, alikuwa mzuri sana katika mambo ya uchumi. Sasa kuna somo la econometrics ambayo tulikuwa tunakokotoa mahesabu mazuri mazuri kwa ajili. Alikuwa mzuri kweli kweli, yaani ukimpelekea tu tayari anakuchakatia, wewe unabaki tu kuandika ripoti. Lakini nilikuwa nashangaa sana, pamoja na uprofesa wake, pamoja na uprofesa, unajua ukiwa chuo kikuu unafundisha, profesa anapokuja na begi inabidi ukimbilie. Wewe ambaye ni mhadhiri tu una PhD ya kwako, unakimbia ukampokee begi. Wanakuwa kama miungu wadogo vile. Kwa nini? Kwa sababu utakapoandika pepa yako yote ya utafiti, alafu hawa ndo wanaipitia, wanasema, wanaireview na kuisema kwamba hii inafaa ukaweze kuichapisha. Ukienda naye vibaya, anawaambia na wenzake, kila siku wewe utakuwa pale pale. Kwa hiyo anapopita na mkoba wake, moshi hili ulione, kwa sababu wewe uko kwenye jiko lile. Unapomuona profesa, kimbia kampokee begi. Tulikuwa unakwenda kumpokea begi, unamwekea mezani kwake, alafu asema Kwa kweli shikamoo profesa wangu. Alafu anaitikia kwa kichwa, sio kwamba kwa mdomo, kwa kichwa tu. Hivyo ndio amemaliza. Na wakati mwingine ndugu zangu, unashangaa anakuongezea na kazi. Umempokea mkoba, alafu anakuongezea na kazi ya kwenda kufanya ya kwake tena. Lakini shangaa ndugu zangu, kumuona profesa huyo huyo nilikuwa namtegemea sana, ikifika saa 10 amelala barabarani, gari anapaki pale, alafu yeye analala pale, anakoroma, amelewa, yuko chakari. Pamoja na uprofesa wake ndugu zangu, lakini hakuweza kumwokoa kupambana na shetani, hakuweza kumwokoa kupambana na roho ya ulevi. Na ndugu zangu, najua ukiwa mlevi, ukishalewa akili yote inaondoka, kila mmoja na kudharau. Na mke wake alikuwa anatia huruma, ikifika tu saa 10 anaanza kuuliza huyu baba alikwenda kwenye baa ipi, anaanza kufuatilia. Ikifika pale amchukue haraka haraka ampeleke nyumbani. Uprofesa hakuweza kumwokoa. Ndugu zangu, elimu tulionayo ni ya kawaida tu ndugu zangu, tena ni tone tu, ni tone tu. Mali tulizonazo ndugu zangu za hapa tu za kusaidia kwa mambo madogo, lakini anayeweza kutuokoa ni Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu peke yake ndiye msaada wetu. Msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Yesu wakamsulubisha kwa sababu ya fitina tu, kama nilivyosema. Wakamfitina, wakamfitinisha, alafu wakamweka msalabani. Lakini ndugu zangu, pamoja na kumfitinisha na kumpigia pale msalabani na kumuua, akauawa kifo cha aibu. Ninakumbuka tena somo kutoka barua ya Paulo kwa Wafilipi 2 ule mstari wa 10 na wa 11. Wafilipi 2 mstari wa 10 na 11. Mtume Paulo anatupa maneno mazuri. Anasema pamoja na maumivu yale, pamoja na mateso yale aliyopata Yesu, pamoja na shida zile, pamoja na kwenda kutesa kote kule ambapo Yesu alikupitia, pamoja na magumu yale, anasema Paulo, anasema kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu ambavyo viko chini ya nchi, vyote vitapiga magoti kwa Yesu. Walidhania kwamba anamtesa ndugu zangu, walidhani kwamba anamuumiza, walidhani kwamba anamdhalilisha, lakini hawakujua kwamba wanamwandalia ndugu zangu ngazi ya kupanda ili Mungu aweze kumwadhimisha mno. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akapewa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu ndugu zangu watu wote wapate kuokolewa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Wakati mwingine ndugu zangu, tunapopitia kwenye magumu, mambo ya Mungu ni fumbo sana kwetu. Tunapopita kwenye magumu, hatuwezi kujua Mungu anatuandaa kwa jambo gani. Tena la neema tu ndugu zangu. Unaweza kalia kulia ukasema Mungu umeniacha, Mungu umenisahau, lakini usijue kumbe Mungu anakuandaa kweli kwa jambo lingine la neema. Lakini ili ufike pale ndugu zangu, lazima upitie hapa. Hakuna haleluya bila kusema asulubiwe. Mwambie jirani yako, hakuna haleluya bila kusema asulubiwe. Ndoa nzuri ambazo ndugu zangu zimekaa vizuri, ukiuliza sana, nimekutana wanandoa, ndoa ambazo zimekaa vizuri, zimeshikamana. Mwanzoni ndugu zangu ilikuwa mtikisiko, ilikuwa patashika, lakini Mungu alipopitisha hapa kwa neema yao, sasa wanasema haleluya, wanasema Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haleluya bila kusema asulubiwe. Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ili Mungu akutoe ngazi moja kwenda ngazi nyingine, si kwamba ni jambo jepesi, na ndio maana sio watu wote wanapanda. Kuna kupitishwa, kuna kuumizwa, kuna kulia. Ndugu zangu, mimi nimekuwa na rafiki yangu mmoja ambaye sasa ni mfanya biashara mkubwa, yuko Dar es Salaam. Lakini aliponisimulia sema kuna kipindi alikuwa analala njaa siku mbili. Alianzia mtaji mdogo tu wa kuuza karanga. Anauza karanga, anabana.
Anajinyima, anasema alikuwa na sendozi tu moja, pea moja tu, hiyo hiyo usiku anaiosha ikauke, asubuhi iko kwenye miguu yake. Aliumia, aliumia, lakini sasa yuko kwenye kiwango kizuri cha kufanya biashara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwaambii hili mkajinyime msiende kula, lakini nawaambia kwamba ili uweze kufika hapa si kwamba ni jambo jepesi. Lazima upitie ngazi fulani, ndugu zangu, upambane pamoja na Yesu, Mungu akupitishe, alafu baadaye useme kwamba Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nikaja kumwambia mtu mmoja, nikasema kwamba ukimwona mtu anaitwa daktari, na ndio maana sio wengi hawa akina Mwalumuli, kulikuwa na mapambano hapa chini, alafu wakafika ngazi fulani, wakafika ngazi fulani. Lakini katika yote haya tumshike Yesu aliye msaada wetu. Ndugu zangu, katika kila pito ambayo tunapitia, tumpe Mungu shukrani. Tuseme asante Mungu. Wakati mwingine tunasahau, tunaangalia mapito tu. Tusiangalie ukubwa wa matatizo tunayopitia, lakini pia tuangalie ukuu wa Mungu pia unaotuzingira, unaotuzunguka kila wakati. Kuna mwimbaji mmoja alisema, upendo wa Mungu wanifanya nini? Wanizunguka katika kila hatua, katika magumu, katika shida. Upendo wa Mungu huyu alikufia msalabani unakuzunguka. Haujawa peke yako. Aliteswa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu, aliumizwa kwa ajili ya maovu yetu, alijeruhiwa kwa ajili ya dhambi zetu, alitemewa mate, alinyanyaswa, akapata kifo cha aibu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na Mungu abariki neno lake. Ameni. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni. Hata tuweze kulisema vizuri neno lako Mungu, kwa sababu neno lako pia Mungu hata kulisema ni neema tu Bwana. Lakini kila ambacho Mungu tumeweza kukisikia, ukisaidie Bwana kukishikiliza katika mioyo yetu. Maana Mungu kila wakati unatuwazia yaliyo mema, una upendo wa ajabu kwa ajili ya maisha yetu. Utulinde Mungu kuingia kwetu katika kanisa hili na kutoka kwetu Bwana. Siku nzima leo Mungu tuendelee kuona baraka za Ijumaa Kuu na juma hili takatifu, tukiendelea kukumbuka tena kufufuka kwako. Mbariki kila mmoja, uguse maisha yetu, utupe msaada wa kweli, utupe nguvu ya kweli ya Roho Mtakatifu Bwana, tuendelee kufuata wewe. Bariki kanisa letu, bariki usharika wetu, bariki dayosisi yetu ya Konde. Katika jina la Yesu Mwokozi taomba na kushukuru. Ameni.